Starbrand TV.
Hii ni Starbrand TV kutoka nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe kuanza kupata notification zetu. Hii itakuwa ni furaha kwa wale wote mashabiki wa Chadema wanaoikubali Chadema ile kindaki ndaki, kwa sababu mtu kama Mbowe ni mtu ambaye ameipambania Chadema kwa muda mrefu sana na amekuwa akisema ukweli ambao Chadema wao wamekuwa wakiuamini siku zote. Amekuwa amefungwa nafikiri sasa hivi ametimiza miezi 9 toka ashtakiwe na kuwekwa ndani. Sasa mawakili ambao walikuwa wakipambania kesi yake na kuhakikisha Mbowe anakuwa huru, leo ametoa breaking news kabisa ambayo imekuwa furaha kwa mashabiki wa Chadema wote ambao walikuwepo mahakamani na hawa wote ambao watakuwa wameisikia hii habari ambayo mimi nakupa. Mbowe ameachiwa huru pamoja na wale vijana wawili ambao walishtumiwa pia na kuwekwa ndani. Sasa hii ni furaha kwa wale wote ambao wanamkubali Mbowe. Sasa itakuwa ni furaha na pia Mbowe inasemekana anaumwa, lakini kwa taarifa ambayo imekuja kutokea mahakamani basi ni taarifa yenye furaha sana. Kikubwa tumuombee uzima, aendelee kuwa salama na ili aweze kuwa huru na kuendelea na majukumu mengine. Mimi pia nimefurahi kwa namna moja au nyingine kwa sababu watu wengi wamekuwa na huzuni na nini wakiwa wanamwombea Mbowe aachiwe huru. Sasa hiki ni kitu kizuri kabisa kwa sababu anaamini kwenye uchaguzi kutakuwa na challenge kubwa sana. Kwa sababu unajua vyama pinzani pia navyo ni vizuri kwa sababu vina support chachu, yani vinaleta chachu katika maendeleo ya nchi yetu. Sasa nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na Mbowe kuachiwa huru? Basi dondosha comment yako hapo. Usisahau kusubscribe, usisahau kubinya alama ya kengele ili niweze kukuletea taarifa nyingi nyingi ambazo zinahusiana na entertainment kwa ujumla.